Kuwa kuku mtange. Nzusire ndina matatizo. Mnange mnange mnange. Ngudaga ndavi fungulo ya maisha. Mtangilise mtangilise mtangilise. Ehe. Vayawe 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 vayawe. Sasa ndibati nyoni. Nguda nzive ndi mtajiri nene. Vanu mbee vali vaze vafugamile ipa panene ipa. Sambi nene ndo nzive ndo kila kinu. Ndema vanu vasumbulangi vana vadodo sana vakusumbulanga nene.
Pole sana, una matatizo makubwa sana, tena matatizo makubwa sana, lakini nitakusaidia, lakini nitakupigania. Nimekuponesha nusu ya uhai wako, lakini unatakiwa upate kitu kimoja kutoka kwa baba yako, kwa sababu baba yako alikuwa kashafanikisha kukufanya mfu aliye hai. Kuna kitu nabidi ukilete, kuna kitu nabidi ukilete. Kitu hicho ni kibuyu ambacho kimeshikilia roho yako, kinapatikana chini ya mto anapolala baba yako. Huwezi kwenda hivi hivi, kuna dawa nitakupatia, na dawa hiyo ndiyo itakao kusaidia uende salama na urudi salama.
Twende. We mama wewe. Yaani mimi nimekutoa kule afu na nisubiri hapo hapo. Na kijana wako si ndio huyo?
Ngoja nifunge na mlango hapa.
Atoki mtu. Nakwambia nakatandika na nyama tunakala hapa hapa. Au mama unasemaje? Ngoja nije. Wewe. Yaani unatazama kama vile unijui. Huyu nani yako?
Bi mkubwa.
Hebu rudia wewe. Huyu nani yako?
Huyu mamangu mimi.
Sasa shenzi unamhitaji bi mkubwa. Una akili wewe? Wewe zezeta. Boxer, mwarobaini. Una akili timamu kabisa. Bi mkubwa wako huyu, mama yako. Alafu anapigwa na mke wako hapa hapa kwako unaangalia. Acha mambo yako.
Kirogotonywe. Hemu ukifika wakati fulani wewe unakuwa bwana rafiki yangu.
Shida yako ndio hiyo. Nikianza kusema ukweli unaanza kuniambia eti sikui. Wewe umekuwa hapo ulipo. Yaani ningekuwa mimi kwa mfano mimi, mama yangu hapa anapigwa mbele yangu na kale kapimbi.
Kifupi kifupi kiko hivi.
Hapo unachukulia poa umekamezea tu.
Sasa ndo nini kupayuka payuka hivyo? Kisa uko na bi mkubwa ndo maana unapayuka namna hiyo.
Nakwambiaje? Nilivyokuja hapa na hii speed. Huyu si mama yako. Kwa sasa hivi ni mama yangu. Nikishamaliza kukutandika aka kapimbi hapa kwako aka unayojiita kamke kako aka. Sikafupi kanafikia kiunoni. Na kafumua, na katandika, na kalogoloa na naondoka nako. Utakafata geto. Tumeelewana vizuri? Mama anaonyesha kwa kapimbi. Mama onyesha kwa kapimbi. Kapimbi.
Kijana.
Mimi?
Ndio wewe. Kuna jambo nahitaji unisaidie.
Hapana mzee wangu. Sio kwa sasa. Nahisi kama haitawezekana, kuna sehemu naelekea mama.
Sio sasa. Ila kuna jambo nahitaji unisaidie.
Ni wapi? Na saa ngapi?
Itakuwa saa 10 jioni.
Nyumbani kwangu.
Mama, uwe na akili. Mama yako huyo amekosea kaka kapindi. Amekosea kaka dada. Wewe kadada kazuri hivi, anapigaje? Mama na wewe umezidi. Ndio maana unastahili kupigwa tu. Piga ua.
Kirobotonyo. Kauli zako hizo zitakuponza.
Samahani.
Baba, hivi wewe si ndio umenitoa kule ukanileta hapa kwamba uje ugombane na huyu binti kwani amenipiga? Sio wewe?
Mama, nimeitambua kosa langu. Naomba unisamehe. Alafu na wewe tabia ya kuingilia mambo ya watu utauponza.
Kananyosha kidole.
Unasemaje wewe?
Mamuma wewe.
Yaani hapa sijasamehe. Wewe hakunipiga mimi wewe? Unagusa mwili wa mama? Eh? Hivi unajua laana ya mama wewe? Kigunda cha mama unakijua? Mimi tumbo langu limembeba huyu mwanaume wako huyu miezi 9. Amekaa kwenye tumbo hili, nimemzaa mwenyewe. Wakuja kunipiga wewe mimi, unasubutuje? Hiyo ruhusa nani aliyekupa ya kunipiga mimi? Nimesema hivi. Tena unaniomba msamaha eti unaniomba tu kikawaida kawaida na kunidharau juu. Pumbafu wewe.
Samahani mzee wangu. Pale nyumbani kwako mtu yoyote si rahisi sana kukanyaga na kunaogopeka sana. Kwa nini mimi?
Mimi ndio nimekuruhusu. Nahitaji unisaidie.
Mambo gani haya? Haya ni mambo kweli? Mimi leo kupita mapolini. Nimesahau njia kurudi nyumbani. Hamna noma. Tutarudishiana.
Kirobotonyo, umeagizwa nini na mganga?
Ah! Yaani hadi mizimu imenijua.
Na kuuliza umeagizwa nini na mganga?
Sasa yeye mtaalamu ananiambia tu niende. Alafu unajua alinipa na nyoya. Ah, nimesahau.
Hilo swala unalichukulia kiwepesi sana. Ukizembea utahatarisha maisha yako na maisha ya mganga. Mwambie mtaalamu asijaribu tena kumfufua mtu aliyekufa. Akirudia tena atavuna alichokipanda, maana yeye sio Mungu.
Kwema?
Sio kwema.
Alafu samahani dadangu.
Bila samahani.
Kwa jinsi unavyoonekana ni mgeni maeneo haya.
Ndiyo, sio mwenyeji sana.
Naomba kuuliza unaelekea wapi?
Naelekea hapo mbele.
Naweza kukusindikiza?
Hapana, naogopa. Babangu ni mkali. Anaweza kukufanyia kitu ambacho hautakuja kumsahau.
Samahani. Baba yako ni nani?
Babangu ni Mzee Mhewa.
Mzee Mhewa huyu Mzee Mhewa?
Ndiyo.
Pole sana dadangu.
Asante.
Wewe mama, kama nilikuona kule ukiwa kipofu.
Ndiyo. Hapa nilipo hapa nilikutana na mganga. Mganga akasema atanisaidia. Kweli kanisaidia. Lakini amenituma niende kwa baba. Alivyonituma nimetoka kule vizuri. Cha kushangaza sijafika nyumbani. Najikuta nipo pale kwenye mtaro.
Mtaalamu. Mtaalamu. Yaani bora hata nimekukuta hapa. Mtaalamu, nimehangaika mimi. Nafukuza hadi na mizimu.
Hey! Hey! Nilikuagiza nini? Na umeenda kufanya nini?
Wewe uliniagiza sawa. Nilikuelewa. Nimeenda kweli, nimeng'ang'ana mtaalamu. Lakini sasa sema mimi ni binadamu na matatizo yangu. Nikajisahau kidogo, hata kurudi nakutana na mizimu. Imenivuruga. Alafu ule mzimu sasa unanitokea, alafu tu unaniambiaje eti wewe sijui ulitoa kafara, sijui kafara ambayo itakiwi. Ulifufua.
Yaani nimeloa, si unaniona nilivyo hivi? Nimeloa, yaani mpaka sasa hivi hata sielewi.
Baba yako anaonekana na roho mbaya sana.
Kweli.
Yeye ndio kakufanyia yote?
Yaani atakuwa ni yeye tu, hamna mwingine, huyo atakuwa ni yeye baba.
Kama wewe tu mwanae kakufanyia hivyo, je, mimi atanifanya nini? Acha tu nisiende huko, nende nyumbani.
Sijui ulifufua nini, ulifufua mwili wa mtu. Sasa ile jambo hata halitakiwi. Kasema, yani mtaalamu ni bora. Yaani ulivyokuwa unasema, yani ni bora mimi na wewe tuwe damdamu. Alafu kule sawa, nitarudi mara ya pili mtaalamu. Nipe nafasi nyingine, mimi nitarudi tu. Sikumpata tu yule mama. Sawa, mtarudi. Lakini sasa mbona bado unaniangalia hivyo?
Natafakari mistake niliyoifanya kumfufua mfu aliye hai.
Kwa kweli. Ila mtaalamu wewe saa nyingine ni noma. Sasa hivi sawa sawa mtaalamu, nikupe kitu. Ukisema ingie, sawa? Mwendo wa kubembea tu baba. Pita nayo. Ukisema sijui ichomoke, sawa? Ukisema sijui twende mimi popote sawa. Kikubwa mtaalamu, niangalie na mimi. Maana mizimu imeshaanza kunifatafata hado hado, mulwa mulwa, nyuma nyuma. Mimi sio kukutana na vitu ambavyo wewe usishughulika navyo. Mtaalamu, nakuomba mtaalamu saidie.
Angel, umefanya kazi kubwa sana. Hatimaye tunao ushindi mikononi mwetu. Vizuri sana Angel. Sasa ni wakati wa sisi kutawala. Ni wakati wa sisi kutawala. Ni wakati wa sisi kutawala. Lakini yuko wapi mama mtoto? Baada ya kumzalisha huyu mtoto, mama yake. Safi sana. Safi sana.